Wasilisha kwako taarifa fupi ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu leo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri yetu ya wilaya imekuwa ikitoa mikopo kwa vikundi vya wanawake na vijana tangu mwaka 1998, ambapo vikundi hivi vimeweza kunufaika na kuboresha miradi ambayo imewapelekea kuinuka kiuchumi na kuboresha hali za maisha yao na pia kuongeza ajira kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu mwaka 2015 hadi mwezi Januari, halmashauri imeshachangia jumla ya shilingi milioni 933.9 kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kimekopeshwa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vipatavyo 598 vyenye wanufaika 10,923. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri ya wilaya ya Karagwe inaendelea kutekeleza agizo la Bunge na sheria ya fedha namba 4 ya mwaka 2018 kuhakikisha kila mwezi inatenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, tangu Julai hadi 2021 hadi Januari 2022 tayari halmashauri imekwisha changia kiasi cha shilingi milioni 188.7 sawa na 100% ya kiasi kinachopaswa kuchangiwa kulingana na mapato yaliyokusanywa. Kipekee kabisa tunaipongeza serikali yetu ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kuvikopesha vikundi hivi mikopo yenye masharti nafuu na isiyokuwa na riba. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunatoa mikopo kwa vikundi 22, kati ya hivyo kimoja ni cha watu wenye ulemavu na watu binafsi wenye ulemavu 12, lakini tuna vikundi 10 vya wanawake na vikundi 11 vya vijana ambavyo leo vinapokea kiasi cha shilingi milioni 108.8 na watarejesha mkopo huu bila riba. Orodha ya vikundi imeambatanishwa pamoja na taarifa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunakabidhi pia pikipiki 12 kwa vijana 12 ambao watatokana na vikundi viwili. Na hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa rai kwa wanavikundi kutoiangusha serikali yao, wawe waaminifu katika marejesho ili vikundi vingine pia vinufaike na fursa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi hivi vinavyokabidhiwa mkopo vimepewa maelekezo kama ifuatavyo: kuhakikisha kwamba mkopo huu unatumika kwa malengo yaliyopangwa, wakizingatia kanuni taratibu walizojiwekea bila kutawaliwa na ubinafsi wala upendeleo. Mbili, kwa vile vikundi ambavyo vina shughuli za kuweka na kukopa, kuhakikisha taratibu walizojiwekea zinafuatwa, kwa maana kwamba akopeshwe mtu ambaye ana sifa za kukopesheka na shughuli anayoifanya ifahamike. Ikiwezekana viongozi wajiridhishe kabla ya kumpa mkopo huo.
Ndugu zangu, nyinyi ni miongoni, kama alivyosema mkurugenzi, mwa watu wengi waliochujwa na mkapatikana nyinyi kwamba mna sifa za kukopa. Tunachotegemea cha kwanza, mtauchukua mkopo na mtakuwa na amani. Nimejifunza baadhi ya vikundi, Mheshimiwa mgeni rasmi na mkurugenzi, ninaenda vijijini huko, unakutana na kesi za wanawake au vijana kwamba waliochukua fedha yani wamejipenda mno au wameamua kutowashirikisha wale hata kuwajulisha kinachoendelea. Tuombe ushirikishwaji ni jambo la muhimu. Lakini la pili, utunzaji wa fedha. Kama kuna mwanakikundi hana mradi wowote anaoufanya lakini yuko kwenye kikundi, msilazimishane kugawana hizi fedha. Huu sio mgao. Wale wenye shughuli mkubaliane, mkopeshane na baadaye mkopeshane tena humo humo, mwisho mrejeshe. Kwa sababu ukazipeleka kwenye vitu vingine, ukaanza kunywa pombe, wanaume vijana ukaamua ndio kwamba unaoa mke, yaani ni shida. Inatakiwa uzichukue hizi pesa kwanza, uzione zinapaswa kufanya mradi. Kama ni kuzifanya miradi ya pamoja, ni miradi ya pamoja. Kama ni vikundi vile vya hisa, mnakopeshana, mnarejesha. Tuna kesi sasa hivi na mkoa wako zipo mkuu za wanawake, vijana na walemavu, nafikiri bado ambao wamechukua hizi pesa wakagoma kulipa. Hatua zimechukuliwa, wengine wameteseka, wengine wamelala ndani. Kwa nini ulale ndani kwa pesa kidogo ambayo umepewa? Wako vijijini watu nawajua.
Anapewa milioni 1, analazimika kuweka 100,000 kila mwezi. Na ndio watu wanakimbia familia kule. Sisi tunakupa milioni 3 au ngapi, huweka hata senti 5 kama alivyosema mkurugenzi. Sasa kwa nini usirejeshe hizo pesa? Rejesheni na wengine wakope. Na wewe ukimaliza mwaka niweke sawa hilo. Sio kwamba ukikopa sasa hivi mwezi wa 5 unaweza ukaja ukopa. Mpaka umalize mwaka wako urejeshe mkopo, si ndio? Maana tukikupa leo ukaenda ukazirejesha kesho, vile vile tutajiuliza umefanya kazi gani. Lakini hatuwezi kukupa mkopo ndani ya mwaka huu ambao ukimaliza mwaka umerejesha, tunakufikiria kukupa, si ndio? Lakini umerejesha vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwa upande wa vijana naona leo wako wengi. Tatizo wanawake, naomba mjipigie makofi, nyinyi mnarejesha vizuri sana. Naomba niwaambie vijana wangu, vijana kwa upande wenu kuna changamoto, wengi wanapenda kukimbia. Lakini ukikimbia ukaacha familia umeleta hasara iliyo kubwa zaidi. Unakimbia na 200,000, unaiacha familia, watoto wako wanateseka. Hebu vijana jitahidini, mpate, mtulie, mchague miradi ya kufanya, fugeni mifugo midogo midogo, kuku nini, iwe ya kusupport hapa pembeni wakati unafanya hizi shughuli nyingine ili uzalishe. Mwisho urejeshe pesa na wengine wakope. Mimi mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu nilitaka tu kuchomeka hayo kwa sababu ya wajibu, lakini nikukaribishe sasa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kweli wananchi wetu wanajitokeza hasa katika kuomba mikopo. Niwaombe tu kwamba tuwe waaminifu. Mikopo hii ni mizuri sana kwa unapokuwa unakopa, lakini kurejesha kuna wengine imeleta shida mpaka watu wamekimbiwa na familia, wamekimbia mji wetu wa Kayanga au wilaya yetu ya Karagwe kwa ajili ya kuogopa mkopo wa milioni kama 3 mnazopewa, milioni 5. Hizi mkiwa kama kikundi, kurejesha ni rahisi tu, kwa sababu kwanza mmeshapewa elimu na maafisa maendeleo ya jamii kwa ajili ya mkopo huu jinsi mtakavyoutumia. Pia vijana jana walilalamika sana, nilikuwa kwenye mkutano wa hadhara kule Nyakaiga, wakasema wao hawapati mikopo, wanawapa wakina mama tu. Kwa hiyo jana nikawaambia hebu leteni vikundi, undeni vikundi mje mpate mikopo hii. Lakini leo wakisimama naona ni wengi. Hebu simameni vijana. Kwa hiyo muko wengi kabisa vijana, na washangaa kule wanalalamika wao bado. Nikawaambia kwamba sasa jiungeni vikundi. Asanteni sana vijana, tunaomba sana muendelee kwa ajili ya kujiajiri, hasa tunajua ajira hazipo. Tukijiajiri wenyewe kwa kupata mikopo hii ambayo tunafanya biashara. Naona hapa wilaya yetu ina biashara kubwa tu nzuri, watu ni wakulima wazuri wa kahawa, watu wengine ni wafugaji. Vijana hapo unakuta na ng'ombe nyingi tu za kutosha. Tunaomba mjikite huko vijana, msijikite kwenye mambo ambayo hayafai. Undeni vikundi, leteni maombi yenu, fedha zipo. Halmashauri kila mwaka wanatenga kwenye bajeti na wako tayari kuwapatia wale ambao wako tayari. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba hii mikopo tunayoipewa wakina mama, usiende kumkabidhi baba kaanza kwenda kuoa mke wa pili. Wewe mkopo wako uliopewa, nenda kafanye biashara. Ukimuonyesha zile haki, ona ni nyingi zile pesa, wanaona umeshika milioni hapa, ataenda kuongeza mke wa pili. Kwa hiyo muangalie sana hili, pesa mzitunze vizuri. Umwambie kabisa kwamba hii nafanya biashara mimi na natakiwa kurejesha. Tusiporejesha mimi nitaenda kufungwa au mali zetu tulizonazo hapa zitakwenda kuuzwa. Usiporejesha kwa kweli tunakuja kuthamanisha kitu. Tunataka hela zetu ziweze kurudi na wananchi wengine waweze kupata. Lakini katika wilaya yetu naomba nitoe rai kwa wakopaji wote walio ambao wameshakopa. Najua fedha nyingi ziko nje, hasa kwenye vijana. Naomba zirejeshwe fedha hizo. Baada ya mkopo huu mwezi wa 3 tutawaita wote, isipokuwa hawa wa awamu hii, wale wote tutawaita tukae humu wote, tuangalie nani hajalipa, na siku hiyo hataondoka bila kulipa, atakuja kudhamaniwa kutoka. Tunaomba tusifike huko. Chama chetu kinatupenda sana, cha Mapinduzi. Mama Samia Suluhu anawatupenda sana wakina mama, wanaume, wa vijana.
Wote nataka tushughulike na shughuli za maendeleo. Kwa hiyo sasa tusipende kuwekana ndani. Mtamchukia DC kwamba mniweka ndani, kumbe mimi natafuta fedha ili zirudi. Hizi fedha ni za serikali, ni za walipa kodi. Kwa hiyo tukikaa nazo wenyewe miaka 10, miaka 5, wakati umepewa mwaka mmoja, sio vizuri wala haipendezi. Sasa tusifike huko. Tunaomba sana muweze kuzirejesha pesa hizi, na leo mnaona ni milioni 108.8. Ni pesa nyingi sana ambazo tungeweza kuwezeka hata madarasa 4 au 5. Lakini tumezileta kwenu ili mfanye biashara, hatimaye halmashauri tuendelee kupata nini? Kipato kikubwa hasa kwenye mapato yetu. Mnapofanya biashara mbalimbali, mnalima mazao, mnauza mbuzi, mnauza ng'ombe, sisi tunapata mapato makubwa. Na ndio maana tunakusanya halafu tunaweza kupata sasa za kuwarudishia nyie muweze kukopa kwa ajili ya kufanya biashara. Napenda kuwaasa nao vijana. Nafikiri waliochukua pikipiki wengi ni vijana. Sijui kama mama amechukua pikipiki, wachache sana. Lakini naomba muwe waaminifu sana. Pikipiki hiyo usiende kumpa mtu kuanza kumpa kibarua mtu akuendeshee. Hiyo pikipiki itatoroshwa na itaenda mpaka Kongo mpaka Burundi. Nenda kaendeshe mwenyewe ili uweze kupata faida kwenye pikipiki ile, na muendeshe kwa utaratibu mzuri. Msipate sasa ulemavu kwa ajili ya pikipiki hizo. Muendeshe kwa ustaarabu, msikimbize, msibebe watu watano watano halafu mnakamatwa kila siku, wewe unalipa faini. Badala ya kurejesha mkopo unalipa faini kwa ajili ya kwenda nje ya utaratibu barabarani. Nawaomba sana, pikipiki tumeziona hapo, msije sasa mkaziendesha kama nani, yani unairusha kama ndege. Tunaomba sana muendeshe vizuri. Baada ya mwaka mrejeshe mkopo, wakati wote ni wazima tu, mko salama. La sivyo penyewe sasa hivi tu mnakuwa walemavu sasa hivi, kwa sababu ile pikipiki sio ya kuchezea. Kile ni chombo cha moto na mmekipata, tunaomba viweze kudumu. Baada ya mkopo mwaka mmoja mnakopa tena, unaongeza pikipiki ya pili, mpaka mwisho unaajiri wale waaminifu ambao watakuwa na kurejeshea fedha zako. Kwa hiyo ni waase na wananchi na wana vijana wengine ambao wako huko ambao hawajaunda vikundi vyao, basi waunde vikundi waweze mikopo mingine ijayo waendelee kupata vijana. Nimeona ni vijana wengi wa kiume, wa kike sijawaona sana. Tunawahamasisha nao vijana wa kike muweze kuchukua mikopo. Taifa uje umulike pale, watu wamulikwe wengi waweze kujifunza kwako. Mungu awabariki sana. Nafikiri sasa ni muda mwafaka wa kuweza kuwagawia mikopo hiyo ili muweze kurudi nyumbani mkiwa na furaha. Na mkurugenzi na wananchi wote ni kwamba tayari tunaongeza uchumi katika wilaya yetu, kwa sababu hawa watafanya biashara za kuweza kupata kipato, lakini pia watarahisisha usafiri wa wananchi wetu wa kwenda sehemu mbalimbali za kilimo, kwenda kwenye kufanya biashara, na pia kuwafikisha sehemu mbalimbali ambazo wanaweza kufika kwa haraka. Kwa hiyo pikipiki hizi tumeongeza uchumi katika wilaya yetu. Naamini ya kwamba watazitunza vizuri, watafata sheria na taratibu za vyombo vya moto, watawaona wanaohusika na vyombo hivi ili waweze kusajiliwa. Msitembee bila usajili wa vyombo vyenu, na hatimaye mjifunze muwe na leseni za.
Pikipiki 12 si kitu haba. Kwa hiyo naishukuru serikali, lakini nawaasa vijana wangu wawe waaminifu, ndio swala la msingi, ili warejeshe hizi pesa na wengine waweze kukopeshwa. Kwa hiyo vijana wangu nawaomba wawe hivyo, na tunaendelea kuomba vijana wengine wazidi kujitokeza wafanye kazi, maana wanapofanya kazi familia zao zitaneemeka na kila kitu kinaweza kwenda mbele na taifa litaenda mbele, uchumi wao utapanda. Na niombe pikipiki hizi wazitumie kwa uangalifu, na kila mtu tumekagua ana leseni, na waendelee kufuata sheria za barabarani ili pikipiki isipate ajali, alafu na ziweze kunufaisha familia zao. Na nimewaomba vijana hawa kufikia mwezi wa 8, walau miezi 8 mkopo huo umelipika wa serikali, wa halmashauri, alafu wachukue zingine ikiwezekana, waongeze 1, 2, 3, 4, 5, hiyo biashara. Kwa hiyo nawaomba na wale wote waliosoma ambao hawajapata ajira Ajira ni chochote unakuwa umejiajiri kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo niombe sasa waje tuendelee kuwasajili. Kata ya Chanika iko makini, tunawakagua, tunawasimamia, waendelee kupata mikopo. Kwa hiyo nashukuru sana na nyinyi vyombo vya habari ambao tuko tunaongea, na muendelee kuwahamasisha hawa vijana waweze kuwa waaminifu.